Baharini wametoa matakwa yao kwa wawaniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika hoteli moja kaunti ya Kilifi, jamii ya Gema ikiongozwa na mwenyekiti wao Erastus Ng'ang'a walitaja baadhi ya matakwa yao wanavyotaka kutimizwa iwapo wataunga mkono wanaowania viti katika uchaguzi mkuu.
Jamii ya Gema ambao pia wanajiita Mlima Baharini wametoa masharti kwa wagombea viti mbalimbali katika kaunti ya Kilifi. Mwenyekiti wa Gema Erastus Ng'ang'a alitoa masharti ya jamii hiyo ikiwemo mazingira mazuri ya kufanya kazi, usalama wa biashara yao pamoja na miundo misingi.
Business undertaking. Improved road network to and from our business promises. License, double license, the high tariff, the harassment from county askaris, the uninformed license, etc. Safety of our business, resources and ourselves.
Kulingana na Ng'ang'a, jamii ya Gema imekuwa ikinyanyaswa kwa muda mrefu na hivyo kurai serikali ya kaunti ya Kilifi kutenga nafasi tatu ya kuwania kiti cha uwakilishi wadi.
Hakuna mtu wetu hata mmoja anaweza kupewa nafasi kwa ajili ya uongozi wa Kilifi. For the last 10 years hakuna hata askari rungu anaweza kutoka kwa kabila za watu wa bara. ADF inapochukuliwa Kilifi, hakuna mtoto wetu anachukuliwa.
Jamii ya Gema ina idadi ya wapiga kura 8,000 na hivyo wanataka zoezi la kupiga kura lifanywe katika mji wa Kilifi, kwani wameishi kwa muda mrefu na hata kuwekeza katika mji huo.
Tuna manyumba, tuna biashara kubwa kubwa. Natumaini kama sio sisi tunaongoza katika kutoka Mtwapa kwenda Maji ya Chumvi na kwenda mpaka Maleleni Kanagoni, sidhani kama kuna kabila ingine inakuwa na pesa inatoa mazao mengi kama sisi, pesa inaokotwa Kilifi County. Lakini hatuna mwakilishi, hakuna mahali tumechaguliwa katika ofisi yoyote, tunaishi bila msaada wowote. Na ndio sababu kini kabisa ya kuja kuwa pamoja ni kwamba tunataka tutambuliwe. Ndio sababu leo tumefanya launching yetu pasipo msaada wa watu wengine.
Kwa upande wake, George Kithi anayewania kiti cha ugavana aliahidi kuwa atatimiza matakwa ya jamii hiyo iwapo utampigia kura ifikapo Agosti 8.
Kwa hivyo basi, ninaomba kwanza muniunge mkono na mnipe kura zenu zote. Nipe uwezo wa yale mengi ambayo tumeongea, ambayo tumeafikiana kwamba tutayafanya. There is a beginning to everything. Lazima kuwe na mwanzo wa kila kitu. Ndio sababu katika PAA tunasema ni mwanzo mpya. Mwanzo mpya.
Naam, kwenye rafa zenu Nokiro Kirono akisema watching live from Chermugoi EMC. Shukran. Robin Moli akisema kazi safi Fiona. Shukran sana. Sally Daniel, swala la vijana kujitoa uhai Kisii liangaziwe kwa umakini sana na unyanyapaa.